Mzigo unamhusu binti mmoja alikuwa anapitia wakati mgumu sana baada ya kununua nyumba iliyokuwa inatawaliwa na nguvu za kichawi bila yeye mwenyewe kujua. Asa bwana, kabla sijaendelea mimi nakukumbusha tu usahau kupita pale YouTube na kusubscribe ili wa kwanza kupata movie zetu. Okay, sawa, tuanze. Picha yetu inaanza kimuonyesha binti wa kuitwa Angel, na binti huyu ndio alikuwa amenunua nyumba hii kwa mara ya kwanza kabisa, na alikuwa hajui kwamba hii nyumba ilikuwa inamilikiwa na nguvu za kichawi. Na binti alijikuta anaipenda sana nyumba hii, maana ameifuatilia kwa muda mrefu sana. Lakini maisha yaliendelea kama kawaida, na Louis Angel anamwambia mtoto wake kwamba inabidi ujitahidi ufanye usafi. Na binti alikuwa mpole tu na kumsikiliza mama yake. Asa Mary akiwa anaendelea kufanya usafi kama alivyoambiwa na bi mkubwa, ndipo anakutana na binti mmoja ambaye alikuwa hamjui kabisa na hajui binti ametokea wapi. Na Mary ikabidi amfuatilie binti huyu kwa ukaribu, ikiwezekana ajue huyu binti ni nani. Na Mary aliendelea kumfuatilia binti huyu ili ajue huyu binti anaelekea wapi, lakini akiwa anataka kumkaribia, kwa bahati mbaya sana ghafla binti anapotea. Na Mary alipagawa kinoma noma baada ya kushuhudia tukio hilo, maana hajui binti ameelekea wapi licha ya kwamba milango yote imefungwa. Sasa binti hilo jambo lilimuumiza sana, ndipo anaondoka na kwenda kuzungumza na mlinzi, maana anaamini huenda mlinzi atakuwa amemuona binti huyu. Lakini kwa bahati mbaya sana mlinzi anasema hajamuona mtu yoyote yule akiwa anatoka wala kuingia humu ndani. Sasa binti alizidi kuchanganyikiwa baada ya kusikia kwamba mlinzi naye hajamuona binti huyu, ndipo anaondoka na kwenda kuzungumza na mama yake. Lakini Mary kabla hajamsimulia kila kitu mama yake, alijikuta anaingiwa na uoga sana, huku akiwa haamini kama bi mkubwa ataamini jambo hilo. Lakini baada ya muda kusogea, Mary akiwa ametulia zake chumbani, ghafla anasikia kuna sauti inamuita, na Mary alistuka kinoma noma baada ya kusikia sauti hiyo, lakini aliondoka na kwenda kusikiliza ni nini kinachoendelea. Na Mary alifanikiwa kufika sebleni, lakini laundi binti alionekana kutokuwa muoga kabisa, maana alikutana na mzimu ule binti ambaye alikuwa amemtokea siku chache zilizopita. Na Mary alianza kumhoji binti huyu na kusema, wewe unaitwa nani na unataka nini nyumbani kwetu? Na binti alimjibu Mary na kusema yeye yupo hapa kwa jambo moja tu, maana yupo hapa ili aweze kuonana mama yake na sio kitu kingine chochote kile. Sasa Mary baada ya kusikia maneno yake kutoka kwa binti, ndipo aliendelea kumuuliza na kusema, wewe umetokea wapi? Maana mimi sikufahamu kabisa. Na Bella baada ya kuona Mary amekuwa ni mtu wa kumuuliza maswali mengi kila wakati, ndipo anaamua kumdanganya na kumuonyesha sehemu aliyokuwa ametokea. Sasa Mary alikuwa anashangaa sana baada ya kuambiwa maneno yake kutoka kwa Bella, lakini ila anageuka ndipo anastuka baada ya kuona binti amepotea na ajui ameelekea wapi. Sasa Angel naye akiwa ametulia zake chumbani, ghafla anasikia kelele kutoka kwa binti yake, ndipo anaondoka na kwenda sebleni ikiwezekana ajue ni nini kinachoendelea. Binti alimuuliza Mary, tatizo nini mpaka unapiga kelele kiasi hicho? Sasa binti naye hakutaka kabisa kuvunga, aliamua kumwelekeza mama yake kila kitu kwamba amekutana na jini, lakini bi mkubwa kwa sababu alikuwa haamini kabisa kwenye masuala ya uchawi hakuamini kabisa jambo hilo. Lakini siku ikapita na Louis Angel akiwa ametulia zake ofisini, ndipo anaamua kumsimulia rafiki yake kila kitu na kusema Mary analalamika kwamba amekutana na jini, lakini hilo jambo yeye aliamini kabisa. Ila binti alimsisitiza sana Angel na kusema hutakiwi kabisa kumpuuza mtoto wako, cha msingi ni kumsikiliza tu na kuona unamsaidiaje. Na Angel alimsikiliza tu rafiki yake, na baada ya muda mfupi aliondoka na kurudi zake nyumbani. Lakini akiwa anaingia ndani, ghafla anakutana na Mary akiwa na uoga sana, lakini bi mkubwa aliamua kumtuliza mtoto wake na kusema hutakiwi kabisa kuwa na mawazo, maana humu ndani hakuna chochote kinachotisha. Binti alikuwa mpole na kumsikiliza mama yake, lakini binti baada ya kuingia zake ndani akiwa anaendelea kupangapanga vitu vyake, ghafla Bella anamtokea. Sasa Mary alizidi kuingiwa na uoga, maana anamuogopa ubinti kinoma noma, lakini Bella alimtuliza Mary na kusema hutakiwi kabisa kuniogopa, maana mimi namuhitaji mama yangu. Na baada ya kauli hiyo Bella akapotea, lakini Mary alishindwa kabisa kuvumilia jambo hilo, ndipo anaamua kuondoka kabisa humo ndani. Ila kabla hajatoka, ghafla anakutana mama yake na bi mkubwa anamuuliza binti yake nini tatizo. Sasa Mary aliamua kumdanganya mama yake, maana anajua huyu bi mkubwa haamini kabisa kwamba humo ndani kuna jini. Na Angel baada ya kukubali kudanganywa, ndipo anamtuliza Mary na kusema hutakiwi kuwaza kwa jambo lolote lile, maana hao ni mawenge yako tu na humo ndani kila kitu kipo sawa. Na dogo alikuwa mpole na kumsikiliza mama yake, lakini baada ya muda kusogea, Loi Mary anaamua kumwambia mama yake ukweli kwamba kuna jini limemtokea zaidi ya mara tatu, na kila akijitahidi kuzungumza nalo jini hilo linasema linamhitaji mama yake. Sasa Angel alimsikiliza tu Mary, lakini hakuamini kabisa maneno hayo. Ila binti naye baada ya kuona kila akimwelekeza mama yake hamuelewi, ndipo aliamua kukaa zake kimya na kuongea jambo lolote lile. Lakini muda ulisogea na Loi Mary akiwa yupo zake chumbani, ghafla aliendelea kusikia sauti ya Bella ikisema inamhitaji mama yake. Sasa Mary naye baada ya kuonana ubinti mara kwa mara, Laundi anajikuta hana uoga kabisa, ndipo anaondoka na kwenda kuzungumza na Bella. Na Mary aliamua kumuuliza Bella, kwa nini kila siku unamhitaji mama yako? Maana hapa nyumbani mama yako hayupo. Sasa Bella akamwambia Mary kwamba endapo akimsaidia na kujua mama yake alipo, basi atamwambia kila kitu. Na Mary aliwaza sana baada ya kusikia kauli hiyo kutoka kwa Bella, lakini kabla hajajibu jambo lolote lile, ghafla mama yake akatokea na pale pale Bella akapotea. Na bi mkubwa kwa sababu alikuwa hajajua chochote kinachoendelea, ndipo anaamua kumuuliza binti yake, unafanya nini hapa? Ila Mary kwa sababu alikuwa ameingiwa na mawazo mengi kinoma noma, alishindwa kabisa kumjibu mama yake. Lakini siku ikapita na Louis Mary anaamua kuzungumza na Bella ili ajue wazazi wa binti wapo wapi. Na Mary alimwambia binti kwamba endapo akimwambia ukweli basi atamsaidia kumtafuta mama yake. Sasa Mary akiwa anaendelea kuzungumza na Bella, kabla hajaambiwa chochote kile ambacho alikuwa anahitaji kuambiwa, ghafla mlinzi alikuwa anasikiliza kila kitu kinachoendelea, na mlinzi aliamua kumfuata Mary ili ajue binti anazungumza na nani. Lakini kwa bahati mbaya sana mlinzi alimkuta Mary akiwa anazungumza peke yake, hali iliyomfanya mlinzi ajiulize maswali mengi sana, ila binti anasema alikuwa azungumza na mtu yoyote yule. Na baada ya kuongea kauli hiyo, Mary aliingia zake ndani, lakini siku zilisonga na ule Bella anakutana tena na Mary, na Mary leo hii anamuuliza Bella kwamba ni nini kilichofanya mpaka ukampoteza mama yako. Sasa binti alimuelekeza kila kitu Mary na kusema yeye alikuwa anaishi humu ndani, yeye pamoja na babake, lakini kwa bahati mbaya sana mshua alimuua binti huyu ili apate utajiri, hivyo hajui ni kitu gani kilichomkuta mama yake, ila anachohitaji ni kuona mama yake akiwa hai. Sasa Mary aliendelea kumhoji binti huyu ikiwezekana ajue vitu vingi sana kwa undani, maana naamini huenda mtu aliyewauzia nyumba hii ndio babake mzazi wa Bella. Lakini binti hakutaka kabisa kujibu swali hilo, ndipo anasema yeye anachohitaji ni kujua mama yake yupo wapi na sio kitu kingine. Lakini siku ikapita na Mary anaona ni bora azungumze na mama yake, maana naamini huenda bi mkubwa ndio atakuwa anamjua mtu aliyemuuzia nyumba hii, maana hiyo ndio itakuwa njia pekee ya kumpata babake Bella, na endapo akimpata babake Bella basi itakuwa rahisi sana kumpata mamake wa Bella. Lakini Angel anaendelea kumkataa binti yake na kusema hii nyumba imeuziwa na Mr. Kevin, hivyo hayo mambo mengine hayafahamu kabisa. Na binti alimsikiliza tu mama yake, lakini aliendelea kumkamia bi mkubwa na kusema anahitaji sana kukutana na mtu ambaye amemuuzia nyumba hii, maana kuna mambo mengi sana ambayo inabidi wazungumze. Ila Angel aliendelea kupuuza jambo hilo na kusema sitaki kuelewa jambo lolote lile, maana hayo mambo hayakuhusu kabisa. Na baada ya mazungumzo hayo, Angel aliondoka na kwenda zake ofisini. Lakini baada ya kufika ofisini, Angel aliamua kumsimulia rafiki yake kila kitu na kusema binti yake amelalamika kwamba amekutana na jini, na hilo jini amesema linamsumbua sana, lakini hilo jambo yeye hajaliamini kabisa. Sasa binti aliamua kumshauri Angel na kusema hutakiwi kabisa kumpuuza mtoto wako, maana huenda kweli hilo jini lipo, ila wewe hujawahi kabisa kuliona, hivyo hutakiwi kabisa kupuuza maneno hayo kwa namna yoyote ile. Na Angel alisikiliza na kupokea ushauri wa rafiki yake, na baada ya muda mfupi aliondoka na kurudi zake nyumbani. Sasa Angel akiwa anaingia ndani, ghafla anakutana na binti yake, na Mary anaamua kumkazia mama yake na kusema ni kweli amekutana na jini, na binti alijitahidi sana kumuonesha mama yake ikiwezekana bi mkubwa aone, lakini Angel hakuamini kabisa jambo hilo, aliendelea kubisha, maana alikuwa hana uwezo wote ule wa kumuona Bella. Na baada ya muda mfupi Mary akiwa ametulia zake chumbani, ghafla Bella tena anamtokea, lakini laundi hii Mary anaamua kumwambia Bella ukweli, ndipo anasema kama kweli unahitaji kwenda kuonana na wazazi wako, basi nenda kamtokea mama yangu na umwambie kila kitu kwamba unahitaji kuonana na wazazi wako, maana hiyo ndio itakuwa njia pekee ya wewe kupata msaada. Na Bella alimsikiza Mary, lakini anasema endapo bi mkubwa akijua kwamba huyu binti ni mchawi itakuwa ni hatari sana. Lakini Mary anaendelea kumkazia Bella na kusema inabidi ujitahidi sana, ikiwezekana ukutane na mama yangu, maana naamini ndio itakuwa njia pekee ya wewe kujua wazazi wako walipo. Na binti alimsikiliza Mary, lakini hakujibu jambo lolote lile, licha ya kwamba alionekana kukubali jambo hilo. Na baada ya mazungumzo hayo, Mary aliondoka na kwenda sebuleni kwa mama yake, na binti alitulia na bi mkubwa kama hajui chochote kinachoendelea. Kumbe alikuwa mpanga plani yeye pamoja na Bella kwamba Bella inabidi amtokee bi mkubwa, maana bi mkubwa aamini kabisa kwamba humu ndani unaishi na jini, na hiyo ndio itakuwa njia pekee iliyobaki ya kumsaidia Bella kwa yale yote ambayo anayapitia. Sasa baada ya muda mfupi wakiwa wametulia zao sebuleni, huku akiwa hajui chochote kinachoendelea, ghafla Bella anakuja na kuanza kuangusha vitu sebuleni hapo, na bi mkubwa kwa sababu alikuwa hajui kwamba huu ni mpango ambao mpango kati ya Bella pamoja na binti yake, ndipo anamuuliza binti yake ni nini kinachoendelea, maana hivi vitu vinaangushwa na Bella, lakini bi mkubwa alikuwa hana uwezo wote ule wa kumuona Bella, hivyo hajui kabisa hivi vitu vinaangushwa na nani. Ila binti Laundia anaamua kumwambia ukweli mama yake na kusema hivi vitu vyote ambavyo vinaangushwa na Bella, hivyo hutakiwi kabisa kuwa na mawazo. Sasa bi mkubwa baada ya kuona hili jambo limekuwa serious kinoma noma, ndipo anamwambia binti yake anahitaji kuonana na Bella, na binti anasema Bella yupo humu ndani, ni vile tu unashindwa kumuona. Sasa bi mkubwa kwa sababu alikuwa haamini kabisa jambo hilo, alikuwa anaamini kwamba huenda binti yake atakuwa anamdanganya, ila binti aliendelea kumwambia ukweli mama yake kwamba inabidi umsaidie Bella, maana Bella anapitia matatizo mengi sana. Ila bi mkubwa aliendelea kumkataa mtoto wake na kusema yeye anachohitaji ni kusikia sauti ya Bella, maana haamini kama ubinti anaishi naye humu ndani. Sasa bi mkubwa baada ya kuishi humu ndani kwa muda mrefu sana, hajawahi kabisa kuonana na Bella wala hajawahi kusikia sauti yoyote ule ya binti huyu. Lakini leo hii kwa mara ya kwanza Bella anaamua kuzungumza na bi mkubwa na kusema yeye anachohitaji ni kujua wazazi wake wapo wapi, maana mtu aliyeuzia nyumba hii alikuwa ni babake mzazi, na huyu mzee alimuua binti huyu ili apate utajiri, hivyo amekuja kwenye nyumba hii ili ajue mama yake alipo. Sasa Angel alistuka sana baada ya kusikia maneno yao kutoka kwa Bella, lakini binti aliendelea kusema Mr. Suka ndo mtu pekee anayejua kila kitu kinachoendelea, na binti alimsikiliza Bella, na baada ya muda mfupi alimuita Mr. Suka ili ajue ni nini kilichotokea, maana naamini huyu ndio mtu pekee ambaye anaweza kujua mama yake Bella aliko. Sasa najua utakuwa unajiuliza maswali mengi sana. Je, Bella alifanikiwa kuonana na wazazi wake ama hakufanikiwa? Na kama alifanikiwa kumuona baba yake, je, ni nini kilitokea? Lakini majibu ya maswali yako utapata hapa hapa kwenye episode ya pili ya movie yetu. Hivyo usahau kusubscribe ili wa kwanza kupata movie zetu. Na ulikuwa na mimi Vasco Rhymes ndiye kuletea simulizi hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini episode ya pili ya movie yetu utaipata hapa hapa kwenye channel yetu. Asante.